Wanasiasa humu nchini ni hatari kwa umoja na usalama wa taifa. Kwa upande wao, viongozi wa siasa Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka walimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwatimua mara moja serikalini viongozi wanaoenda kinyume na maadili na sera za serikali ya Jubilee.
Ilikuwa ni hafla ya makumbusho ya mwaka wa kwanza tangu Rais mstaafu Daniel Moi kuaga dunia. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza viongozi, wanasiasa, jamaa na familia ya Moi kusherehekea maisha ya hayati Moi. Hapa ndipo Uhuru alitahadharisha Wakenya kufanya maamuzi ya busara kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Wenzangu, tusiteleze, tulete demolition squad badala ya wajenzi.
Rais aliwataka wanasiasa kuacha kujipiga vifua na kutafuta ubabe.
Tafuteni heshima na wenzenu, tuishi kwa heshima. The arrogance that we see in today's leadership raises many questions as to the future of this country.
Huu hapa ushauri wa Uhuru.
Sababu hiyo nafasi inapeanwa na Mwenyezi Mungu kupitia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hata ukitukana nani namna gani, hata ukifanya nini kwa nani, hata ukiwa na hasira ya aina gani, hiyo haitasaidia.
Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka walimtaka rais kuwachukulia hatua za kinidhamu wanasiasa wa Jubilee wanaokiuka kupigia debe sera na ahadi za serikali ya Jubilee kwa Wakenya.
Na captain, hata kwa mpira ukiona watu wengine wanacheza, badala ya kufunga kule wanarudi kufunga upande wako, waweke kwa wanaweka nini kwa bench, rudisha mtu kwa bench.
You cannot afford to antagonize your people and create class wars and radicalize the youth. Yaani una radicalize wengine kiasi kwamba kijana kama Osoro anatoka kwa matanga, mheshimiwa amechaguliwa na kura, anamshambulia mwenzake akiwa kwa jukwaa, na hapa kuna jeneza. Muundo upi huyo wa kisiasa? Yaani you radicalize even a member of parliament because between huyo Osoro alikuwa radicalized, anamshambulia Arati, naye Arati ni uppercut.
Hii siasa ingine, Your Excellency, na nafikiri wewe umekuwa mtu wa ku accommodate views ya kila moja, lakini imetosha, Your Excellency, utoe kiboko sasa. Hatuwezi kubali tukawe wa Kenya turudi mahali mzee Moi alitutoa.
Viongozi waliokuwepo kwenye hafla hii walihimiza umuhimu wa kuhubiri amani, umoja na upendo. Lakini je, viongozi wa kisiasa watazingatia? Patrick Amimo, KTN News, Kabarak, Nakuru County.
Asante sana Patrick Amimo kwa taarifa hiyo. Nafahamishwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni mfuasi wa Kiburi FC. Hassan Juma, asalamu alaikum. Nachukua pumziko fupi kidogo, lakini usiondoke, narejea katika muda usiokuwa mrefu.